Mtazamaji, habari mbaya kwa Rais William Ruto asubuhi ya leo, huku akiweza kupokea onyo kali kutoka Uganda kutoka kwa waziri wa kilimo wa nchi hiyo. Like video hii kisha usubscribe kabla nikujuze taarifa hizi nzima. Waziri wa kilimo wa Uganda Frank Tumwebaze amemkashifu Rais William Ruto kwa kile anachotaja kuwa ubinafsi uliokithiri. Waziri huyo ni wazi kwamba Rais William Ruto lazima aruhusu maziwa ya Uganda kuingia Kenya kwa nia ya makubaliano ya biashara ya EAC. Waziri huyo wa Uganda amemshutumu kauli ya Rais William Ruto na chama cha wazalishaji wa Kenya KAM, ambapo alitishia kuzuia maziwa yote kutoka nje ya Kenya. Waziri anamtaka Rais Ruto kukoma kuwa mzushi dhidi ya Uhuru Kenyatta kwa sababu hiyo inaathiri biashara nchini Uganda. Rais Ruto amekataa kabisa kuruhusu maziwa ya Uganda kuja nchini Kenya, akiweka wazi kuwa maziwa yanayozalishwa na Wakenya yanatosha kudhibiti Wakenya wote. Ana uhakika kwamba kutokujali kuna kuonyeshwa na baadhi ya makampuni ndiyo sababu kuu za kwa nini amelazimika kurekebisha mkakati wake katika biashara na Uganda. Hata hivyo, Wakenya wanasubiri kuona kitakachojiri kutokana na hali hii ya kisiasa iliyopo nchini, huku waziri huyo sasa hivi akiweza kutoa makali yake kwa William Ruto. Nikirejelea taarifa rasmi iliyochapishwa mtandaoni, the Ugandan minister remarks were prompted by Ruto's comments during a meeting with the trade lobby. Hata hivyo, Rais Ruto sasa hivi aliweza, tukumbuke, aliweza kuchaguliwa na Wakenya na lazima atetee maslahi ya Wakenya, lakini kwa hilo Wakenya wengi hawajaweza kumuunga mkono kwa kuweza kufungia maziwa ambayo yanatoka nchini Uganda. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.